Tena hatuwezi kutoka na kitu. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana na lihimidiwe. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika hapa kwa huzuni kwa kuwa ndugu yetu Susan Nzilani Ndana, Michelle Mtua, Christian Mtua, Nathanael Mtua na Natalia Mtua wametwaliwa kutoka katika maisha haya. Basi tujinyenyekeshe mbele ya Mungu mwenye enzi yote na kutafakari juu ya mauti na asili ya mauti, tukiomba hivi: Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi, kabla haijazaliwa milima wala hujaiumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Wamrudisha mtu mavumbini, usemapo, rudini enyi wanadamu.
Tumeshirikiana sana kuanzia jana kufanya mawasiliano, na nitumie nafasi hii kumshukuru sana mkuu wetu wa polisi wa kanda maalum Kamanda Mambo Sasa, ametusaidia sana kutupatia usafiri wote wa escort kuanzia pale hospitali Temeke mpaka nyumbani na kutoka nyumbani pia mpaka hapa tumefika. Lakini pamoja na hayo, nikushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kupitia mkurugenzi wetu wa manispaa ya Ubungo kutusaidia kupata kibali ili maziko haya yaendelee kufanyika pale nyumbani kwa familia. Lakini ndugu zangu, pamoja na kusema hayo machache, sasa nitumie nafasi hii na mimi nitoe pole sana kwanza kwa familia yote. Nimemwona mama, nakupa pole sana. Nimeona baba wa Susan, lakini kaka zangu wote watatu mliofiwa mkiongozwa na Dennis, nafikiri mmekafiwa na watoto wawili na mkewe. Natoa pole sana kwa ujumla wenu, lakini nitoe pia pole sana kwa wananchi hawa. Najua sehemu kubwa ya wananchi hawa walioko hapa, baba mchungaji, ni wananchi wa jimbo la Kibamba. Wameungana na ndugu zao wa mtaa wa Saranga, kata ya Saranga, mtaa wa Matangini, ndani ya eneo la TANESCO. Wote wameungana na wengine wote wa wilaya yetu ya Ubungo. Lakini pia nitumie nafasi hii sana kukupa pole wewe katibu mkuu wetu, ukiwa ni mwalimu wa marehemu Susan. Lakini siache pia, najua watoto hawa walikuwa wanasoma, wana watoto wenzao ambao wengi wao walienda kuaga, lakini bahati mbaya ziliwakuta wao. Kwa nawapa pole sana wanafunzi wote mliokuwa mnasoma na ndugu zenu hawa ambao leo wako mbele yetu, lakini pamoja na walimu wote pia. Mwisho kabisa, narudi kwako baba mchungaji na kanisa lako, nawapa pole sana. Mungu awape moyo wa uvumilivu, muendelee kutuombea sana, kwani siku zetu sisi binadamu si nyingi. Umesema baba mchungaji, ukipewa sana ni 70, lakini ukiongezewa yakawa 8 basi yanaweza kuwa ya mateso. Kwa hiyo sisi tuseme hawa hawakufikisha 10 yote hayo, lakini bado yote ni makadirio ya Mungu Baba ambaye ndio anaweza yeye kwa kila hali, kwa kila wakati. Baada ya kusema hayo, ninawashukuru sana kwa kunipa nafasi niwasalimie wananchi wa jimbo hili na niwape pole wote kwa pamoja. Asante sana.
Kuonekana kule mbali, naye Yesu. Isha vichwa vyetu mbele zako miguuni mwako, maana umesema mbinguni umeweka kiti chako, lakini duniani unaweka miguu yako. Tupo miguuni mwako tukihitaji neema na rehema na msaada utokao juu, faraja ya Roho wako Mtakatifu. Tuangazie nuru za uso wako Bwana Yesu, ukatuvushe kwa mkono wako ulio hodari, maana kwako yote yanawezekana, nawe ni Mungu wa wote wenye mwili. Amen.
Ambao bado hawajafika, lakini timu yangu ninajua tunasikia, ili tuhakikishe kwamba hili zoezi halichukui muda mrefu sana, ili tuweze kumaliza ndani.
Bosi.
Taratibu hapo.
Shusha. Ah, ngoja ingia hapa.
Huyo ingia kabisa ile.